Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina la Bwana na mshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena. Leo ni siku ya tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2020. Tunaendelea na ratiba yetu ya kusoma kitabu cha RUTHU sura ya pili. Leo tutakuwa tuko sura ya 3 na kesho itakuwa ni sura ya 4 na tutakuwa tunamaliza kitabu chetu cha RUTHU. Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia programu hii ya kusoma kitabu cha RUTHU. Naamini tangu tumeanza kuna kitu umejifunza, na kama bado unaendelea kufuatilia unaweza ukaendelea kufuatilia linki ambazo ninazituma kwa ajili ya kwenda kujifunza zaidi somo kwa njia ya audio kama tunavyofanya. Lakini nikusii uendelee kusoma mwenyewe unapopata nafasi. Chukua Biblia, kama hauna hard copy basi soma hata kwenye simu. Soma Biblia, ipo kwenye simu yako nafikiri. Kama hauna basi download, iwe ni moja wapo ya app kwenye simu yako uweze kusoma na kufuatilia. Neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi kinasema neno lako ni taa za njia zetu. Kwa hiyo tunapohitaji kupita kila mahali, neno limeeleza kila kitu. Lakini unajua neno la Mungu ni kama chakula kwetu. Tunapoendelea kusoma neno ndivyo tunapoendelea kuongezeka zaidi katika habari za kumfahamu Mungu. Ili uweze kufahamu kitu chochote, hata kama umeenda dukani kununua simu, ukitaka kuifahamu zaidi simu yako ni lazima usome manyo ambayo imewekwa mle, kwa sababu ile manyo inaelezea zaidi namna gani hicho kifaa kimeundwa, lakini vile vile namna gani unapaswa utumie katika mazingira ipi ili kiendelee kudumu. Sisi Mungu ametupa manyo yetu ni neno la Mungu ambayo ni Biblia. The more we read the word of God, the more we know ourselves, the more we know God, the more we know about everything that we need to know in this world, katika hii dunia ambayo tupo na dunia hili na ule wakati ujao. Kwa hiyo niendelee kukusihi tu uwe unafuatilia maneno ya Mungu. Basi naomba nikusomee kitabu cha RUTHU sura ya 3. Leo sura yetu ya 3 ina mistari 18 tu. Tutaanza kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Kisha Naomi akamwambia mkwewe, "Je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Basi na huyu Boazi, je, siye wa mbari yetu ambaye ulikuwapo pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani. Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga, walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa. Nayo itakuwa wakati atakapolala, utapaangalia mahali alalapo, nawe uingie, uifunue miguu yake, ujilaze hapo, na yeye atakuambia utakalofanya. Akamwambia, hayo yote unenayo mimi nitafanya. Basi akashuka mpaka ugani, akafanya yote kama vile mkwewe alivyomwagiza. Ikawa huyo Boazi alipokwisha kula na kunywa, na watoto na moyo wake umekunjuka, alikwenda kulala penye mwisho wa chungu ya nafaka. Na huyo mwanamke akaja taratibu, akaifunua miguu yake, akajilaza papo hapo. Na ikawa usiku wa manane, yule mtu akasituka, akajigeuza, na kumbe yupo mwanamke amelala miguuni pake. Akasema, ama ni nani wewe? Akamjibu, ni mimi RUTHU mjakazi wako. Uitande nguo yako juu ya mjakazi wako, kwa kuwa ndiwe wa jamaa aliye karibu. Akamwambia, mwanangu, ubarikiwe na Bwana. Umezidi kuonyesha fadhili zako mwisho kuliko mwanzo, kwa vile usivyowafuata vijana, kama ni maskini kama ni matajiri. Basi mwanangu, usiogope, mimi nitakufanyia yote uyanenayo, kwa maana mji wote pia wa watu wangu wanakujua ya kwamba u mwanamke mwema. Tena ndiyo kweli ya kuwa mimi ni wa jamaa yako aliye karibu, lakini kuna mtu wa jamaa aliye karibu kuliko mimi. Wewe ungoje usiku huu, kisha asubuhi kama akikubali kukufanyia impasavyo jamaa, haya na akufanyie, lakini ikiwa hataki yeye, basi mimi nitakufanyia impasavyo jamaa. Bwana aishivyo, ulale wewe hata asubuhi. Hivyo huyo mwanamke akalala miguuni pake hata asubuhi, akaondoka mapema, asijaweza mtu kumtambua mwenziwe, maana Boazi amesema, isijulikane kabisa ya kuwa mwanamke alifika penye uga. Tena alisema, lete hapa shela yako uliyoivaa uishike. Naye akaishika. Naye akampimia vipimo 6 vya shairi, akamtwika. Kisha huyo mwanamke akaenda zake mjini. Basi alipofika kwa mkwewe huyo akamuuliza, je, mwanangu, imekuwaje? Akamwambia yote yule mtu Akasema, na vipimo hivi 6 vya shairi amenipa, maana akaniambia usiende kwa mkweo mikono mitupu. Naye mkwewe akasema, basi mwanangu, tulia hata utakapojua jinsi litakavyotukia jambo hili, kwa sababu mtu huyu hataridhika asipomaliza jambo hilo leo. Tumeona maandiko haya. Naomi anajaribu kumpa maelekezo nini afanye Ruthu katika eneo lile ambalo walikuwa wameishi. Tunajua Ruthu na Naomi walikuwa wametoka Moabu wamerudi katika Yuda, lakini wakati wanafika Yuda, Ruthu akiwa tayari amefiwa na mume wake, Naomi amefiwa na mume na watoto pia, kwa hiyo walikuwa ni wawili tu. Vitu ambavyo tunaenda kuviona, kwanza, kitu cha kwanza tutaenda kuona kwenye Ruthu sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 5. Tunaona Ruthu anampa maelekezo, Naomi anampa maelekezo Ruthu namna gani anaweza akapata mume. Sura hii yote inaelezea strategies ambazo Naomi alikuwa ameziweka ili Ruthu aweze kupata mume katika taifa la Yuda. Maana umri wa Naomi, umri wa Ruthu ulikuwa bado ni binti mdogo aliyekuwa ameolewa tu na kufiwa. Ukisoma nyaraka za Paulo, Paulo anasema wajane ambao ni vijana waolewe, wasiendelee kukaa. Kama mjane ni kijana na yuko chini ya miaka 60 aolewe, asikae bila mume, maana akiolewa itamsaidia. Kwa hiyo Ruthu tunaona analitekeleza hilo jukumu kwa kupewa maelekezo na Naomi. Naomi anamuelekeza. Sura ya 3 mstari wa kwanza pale mpaka wa 5. Naomi anamuelekeza Ruthu namna gani afanye kwa Boazi. Lengo lake ilikuwa anataka Ruthu aweze kuolewa. Mstari wa sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5 ni Naomi anamuelekeza Ruthu nini afanye akienda kwa Boazi, na kulikuwa na taratibu kwamba mtu aliye karibu, kama mwanamke amefiwa, anapaswa aolewe na mtu aliyekuwa karibu kwenye ukoo. Anasema mtu wa mbari yetu, kwa maana ni mtu wa ukoo wetu, mtu wa kwenye familia. Kwa nini ilikuwa inafanyika hivyo? Ni kuhakikisha kwamba mbegu ya ile familia haipotei, asili ya ile familia, kizazi cha kile familia hakipotei. Kwa hiyo Naomi alikuwa anajaribu kutengeneza mazingira Ruthu aolewe na mtu ambaye alikuwa ni ndugu wa marehemu mume wake na ndugu wa kina Naomi, ili mtoto atakayezaliwa katika hiyo familia awe mtoto ambaye ana uhusiano wa karibu zaidi na familia yao, wasipate uzao kutoka sehemu nyingine yoyote. Kwa utaona sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anapewa hayo maelekezo namna gani afanye. Lakini tunaona pia ukisoma jambo la pili, tunaona namna gani Ruthu anatii maelekezo. Namna gani Ruthu anatii maelekezo aliyoelekezwa na Naomi. Ukisoma sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 7. Ruthu anatii maelekezo. Sura hii ya 3 mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema basi akashuka mpaka ugani, akafanya yote kama vile mkwewe alivyomwagiza. Ikawa huyo Boazi alipokwisha kula na kunywa na moyo wake umekunjuka, alikwenda kulala penye mwisho wa chungu ya nafaka. Na huyo mwanamke akaja taratibu akaifunua miguu yake akajilaza papo hapo. Anaposema chungu ya nafaka, Boazi alikuwa anaenda kwenye programu ya kupepeta shairi, kupepeta mazao. Kwa hiyo alifanya hiyo kazi na ikafika akalala hilo eneo husika ambalo alikuwa anafanya kazi ya kupepeta hiyo hayo mazao. Tunaona jambo la pili, Ruthu anafuata maelekezo kama alivyoelekezwa. Anatii maelekezo ambayo ameelekezwa, anayafuata yale maelekezo ambayo amepewa na Naomi. Lakini jambo la tatu tunaona ambao utasoma kwenye mstari wa 8 mpaka wa 15 wa hicho kitabu cha Ruthu sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 15 kwamba tunaona Boazi anamtriti vizuri yule mwanamke. Baada ya kugundua kwamba yule Ruthu yuko pale amelala pamoja naye, Boazi anaonyesha fadhili, anaonyesha namna njema ya kumtriti yule binti, na alishafahamu kabisa kwa nini Ruthu amefanya vile, maana kacha yao ilikuwa inawatambulisha kabisa. Kila alichokifanya ilikuwa inaashiria kabisa kwamba Ruthu anataka aolewe na Boazi. Kwa hiyo Boazi alilitambua lile, baada ya kulitambua aliweza kumtendea vema na akimwahidi. Lakini Boazi anamjibu, anamwambia yupo mtu wa karibu zaidi kuliko mimi katika ukoo wetu.
ambaye huyo anaweza akakuoa. Kwa hiyo anajaribu kuonyesha namna gani anaweza akamsaidia kuweza kupata mume. Lakini mstari wa 16 hadi wa 18 wa kitabu hicho sura ya 3, tunaona baada ya hayo yote Naomi anarudi, Rutu anarudi kwa Naomi ambaye ni mtu aliyempa maelekezo namna gani anatakiwa afanye ili katika kupata mume na mambo kama hayo. Nimekupa picha nzima ya hicho, lakini nini sasa tunajifunza kutoka katika hayo yote manne tuliyoona? Namba 1, Naomi anampa Rutu maelekezo namna gani anaweza kapata mume. Namba 2, Rutu anatii maagizo ya Naomi. Namba 3, Boazi ambaye amefikiwa na Rutu anajaribu kuonyesha wema katika kumtendea Rutu ili asimdisappoint na vitu vingine. Lakini ya mwisho tunaona baada ya kutimiza hayo yote, Rutu baada ya kufanikisha maelekezo aliyopewa na Naomi, anarudi kwa Naomi kuleta ripoti nini kimetokea, alivyoelekezwa na vitu vingine. Nini tunajifunza? Kitu cha kwanza naomba nizungumzie zaidi kwenye swala la mahusiano kwenye hii sura, maana picha nzima imebebwa hivyo. The major context ya hapa inaonyesha namna ambavyo Rutu anatakiwa aolewe tena, lakini anaolewa kwa utaratibu gani? Kumbuka yeye siye Myahudi, amefika katika taifa la Uyahudi. Katika Uyahudi amekuta kuna utaratibu namna gani watu waliofiwa wanaolewa. Je, anaolewa kwa utaratibu gani? Sisi kama vijana, na inawezekana mtu ambaye hujaoa na kuolewa, na mtu ambaye umemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, katika taifa la Mungu upo utaratibu namna gani watu wanapaswa kuoa na kuoana. Lutu alifika Yuda ambalo ni taifa la Mungu, amekuta utaratibu ndani ya hilo taifa. Kabla hujaamini ulitoka duniani, kulikuwa na utaratibu namna gani watu wanachumbiana, kulikuwa kuna utaratibu namna gani wanaishi, kulikuwa kuna utaratibu namna gani mke anapata mume na mume anapata mke. Lakini baada ya kumwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, upo utaratibu katika taifa hili jingine ambalo umeingia, ambalo ni taifa la watu wa Mungu. Upo utaratibu namna gani watu wanachumbiana, upo utaratibu namna gani watu wanaoa. Tunamwona Naomi akiwa kama mama ambaye mama anayetambua taratibu na kanuni zote za taifa ambalo lipo. Huyu Naomi tunaweza tukamchukua kama watu ambao wamekomaa katika imani, umewakuta kwenye imani, umewakuta kwenye mwili wa Kristo. Wanafahamu taratibu za neno la Mungu, namna gani watu wanaoana, watu wanaolewa na kuoa. Wanakupa utaratibu kwamba binti ukitaka kuolewa fanya hivi hivi na hivi. Neno la Mungu linasemaje kuhusiana na hilo? Je, wewe kama kijana unafuata huo utaratibu? Tunaona baada ya kupewa utaratibu, tunapoingia makanisani tunafundishwa na wachungaji, tunafundishwa na wazee wa kanisa, tunafundishwa na makatekista, tunafundishwa na mababa paroko, tunafundishwa na mashehe, tunafundishwa namna gani tunatakiwa tuolewe tunapokuwa katika imani. Je, huo utaratibu unafuata? Lutu alielekezwa utaratibu mzima namna gani afuate, lakini tunaona baadaye Lutu anatii maelekezo, anatii maelekezo. Tunasema kwamba the instruction you obey will attract the blessings you desire. Maelekezo unayotii yataleta baraka zako. Unajua Biblia inasema katika kitabu cha Samueli, utii ni bora zaidi kuliko dhabihu. Watu wengi wamejikuta wameingia kwenye mahusiano yasiyo sahihi kwa sababu wameingia bila maelekezo sahihi yanayohitajika. Wamejikuta wameingia kwenye mahusiano ambayo yanawaumiza kwa sababu wamefika kwenye mahusiano bila kufuata utaratibu. Mwisho wa siku imeleta madhara. Wamejikuta wamekutana na watu ambao sio sahihi. Naomi alikuwa anahakikisha Rutu akutane na mtu ambaye ni sahihi, mtu ambaye atahakikisha mahusiano ya binti yake Rutu yanakuwa katika mwenendo mzuri wa kumpendeza Mungu, lakini na kutunza nidhamu na heshima ya familia. Je, we mahusiano yako yanafuata utaratibu ambao unatunza nidhamu ya familia, inatunza nidhamu ya mwili wa Kristo, unatunza nidhamu ya wewe mwenyewe binafsi? Tunajifunza namna gani Rutu alitii maelekezo. Je, unatii maelekezo au kwa sababu tu ametokea mtu amekwambia ninakupenda, au umemwona mtu unampenda, mwisho wa siku ukajitoa mzima mzima na bila kufuata utaratibu, ambayo mwisho wa siku inaleta aibu katika kanisa au inaleta aibu katika mwili wa Kristo. Lakini tunajifunza jambo la pili. Baada ya Boazi kugundua, baada ya Boazi kuona yule binti amekuja amelala naye pale miguuni, akagundua kabisa jambo analolifanya linamaanisha nini. Boazi hakuwa na haraka, alifuata utaratibu. Alisubiri afuate utaratibu. Tutaona sura ya 4. Alisubiri afuate utaratibu. Anajua kanuni na mwenendo. Wewe umefuatwa na kijana anataka kukuoa.
Usikurupuke kuachia usichana wako kwake, usikurupuke kujitoa muhanga ukampa kila kitu. Yamkini anawezekana akakuahidi ya kwamba labda tusipofanya seksi siwezi nikakuoa, au yamkini usiponipa kitu fulani siwezi nikakuoa, au wewe kijana binti anakukomandi kwamba usipofanya 1 2 3 mimi hauwezi ukanioa. Tusikurupuke tunapokutana na watu ambao tunaamini kwamba ni watu sahihi kuingia nao katika mahusiano. Tusikurupuke, tuwe watu wa kutulia, tuwe watu wa kuendelea kumhitaji Mungu zaidi. Tuwe watu ambao tunasubiri kuona ya kwamba kila kitu kinaenda katika mpangilio wake. Hiyo itatusaidia kuwa safe zaidi, lakini itatusaidia kuwa kwenye mahusiano ambayo ni salama zaidi. Lakini kitu kingine tunachojifunza, tunaona Rutu alikuwa ni mtu anayetoa ripoti kwa Naomi. Nini kinaendelea katika ule mchakato wa yeye kupata mume? Nini kinaendelea? Nini kinaendelea pale? Je, tuko hivyo makanisani kwetu? Tumesawa, tumeintroduce kwamba tumetoa taarifa kwa wachungaji zetu, labda kwa viongozi wetu wa dini kwamba nataka kuoa, au umetoa taarifa kwa mama na baba nataka kuoa, au nimepata mchumba. Je, mahusiano yenu yanavyoendelea, zile changamoto mnazokutana nazo au vitu ambavyo mnakutana navyo, kuna mtu yeyote anapata taarifa ya hivyo? Kwa nini kuna umuhimu wa mtu kuwa na updates ya mahusiano yako? Umuhimu unakuwepo kwa sababu kwanza ni watu waliowatangulia, watu waliowazidi ni umri, watu waliowazidi katika maisha. Kuna watu tumewakuta tayari wako kwenye ndoa, wanafahamu haya masuala ya ndoa vizuri zaidi kulikoni sisi ambao tunataka kuingia. Je, kuna mtu ambaye anakushauri? Naomi alikuwa ni mshauri wa Rutu katika swala la mahusiano. Alikuwa anajaribu kumpa taratibu. Tunaona ule mstari wa 18 anasema, naye mkwewe akasema, basi mwanangu tulia hata utakapojua jinsi litakavyotukia jambo hili, kwa sababu mtu huyu hataridhika asipolimaliza jambo hilo leo. Naomi anajaribu kumpa utaratibu kwamba mwanangu tulia, hata kama unaona dalili huyo mtu atakuoa, hata kama unaona dalili utaolewa, tulia, usiwe na haraka, fuata taratibu. Kuna watu wanakurupuka, amekutana tu na kijana tayari amekuta mapenzi moto moto, wanakurupuka, hawataki kufuata ushauri. Inawezekana umeenda umesema unataka kuoa, wazazi wanakuambia mwanangu hapana, subiri kwa wakati huu na huu na huu, na wakakupa sababu, lakini unakaza shingo. Biblia inasema ashupazai shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Kwa hiyo kama vijana wenzangu, unaposikiliza maneno haya, ni kusii tu ya kwamba kama uko kwenye mahusiano, tafuta mtu ambaye atakuwa reference yako, tafuta mtu ambaye atakushauri. Kwenye mahusiano kuna mambo mengi, kuna wakati wa kukwazana, kuna wakati wa kuumizana, kuna wakati hamtaelewana kwa sababu nyinyi ni watu wa tabia tofauti, mmetoka mazingira tofauti, kuna vitu hamtaelewana. Kuwe na mtu ambaye tunajua Mungu ni namba moja, lakini nje ya Mungu kuwe na mtu ambaye amewazidi katika umri, amewazidi katika hayo masuala ya mahusiano, amewatangulia, atakuwa msaada mkubwa sana kwenu wa kuwasaidia na kuwarekebisha. Na ndio maana watu wanapofunga ndoa wanakuwa na best man na best woman. Kwa nini? Lengo sio tu kusherehesha sherehe. Lengo ni wale watu wawe watu ambao watakuwa washauri wa ile ndoa. Kesho na kesho kutwa mambo yanapokuwa yameenda kombo, wawe ni watu wa kushauri. Ndio maana kunakuwa na mshenga ili aweze kushauri masuala ya ndoa wakati mambo yanapokuwa yameenda magumu au mambo yanapokuwa hayaeleweki. Kwa hiyo tafuta mshauri kama uko kwenye mahusiano, tafuta mtu atakayekuwa na kushauri juu ya mahusiano yako.